Kwa majina naitwa Edison Magani Richard, shule ya sekondari Buhingo Chato Sekondari. Nafurahia sana kukaa kwenye madarasa ambayo tumejengewa kwa sasa na hii awamu ya sita, kwa sababu kuna tofauti mkubwa kati ya madarasa ambayo tulikuwa tunatumia mwanzo na ambayo tunatumia kwa sasa, kwa sababu ukiangalia madarasa ambayo tuliyatumia mwaka jana au miaka iliyopita hapo menyewe, kwanza vumbi mle ilikuwa yani haikatiki. Kwa hiyo kwa hali hiyo ilikuwa inatupelekea sisi wanafunzi kutokufeel comfortable wakati wote au wakati pale mwalimu anapofundisha, lakini kwa sasa tuko kwenye vyumba vipya ambapo hakuna hata vumbi. Kwa hiyo tukiwa mle tunajisikia amani kabisa, kwa sababu hakuna ile disturbance wala sijui vumbi nini, hiyo inakuwa haipo.
Jina naitwa Happiness Marusha Magesa. Nashukuru sana Rais Samia kwa kutuletea madarasa mazuri, ni mazuri, yana hewa nzuri. Tunafurahi sana, tunaomba aendelee kutujali katika shule yetu hii ya Buhingo.
Naitwa Laurent James. Kwa sasa nafikiri tunatumia madarasa ya Uviko 19 ambayo tumejengewa na awamu hii ya sita ya Mama Samia Suluhu ambayo ni rais wetu wa sasa. Kuna tofauti mkubwa kati ya haya madarasa na yale ambayo tulikuwa tunatumia kipindi cha nyuma. Kipindi tunatumia yale madarasa ambayo yalikuwa yana ubora wa kiwango cha chini, hata ile hewa ya mle ndani ni tofauti na haya madarasa mengine. Alafu ukiwa darasani humu unajisikia amani kabisa kusoma bila tatizo.
Naitwa Doto Ndalama Chanya. Kiukweli tunajivunia wanafunzi wote kwa ujumla, tumekuwa na madarasa mapya ambayo tumeyapata katika awamu ya sita. Hivyo tunampongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan. Ni mama shupavu aliyetujali wanafunzi, ametetea haki za wanyonge na kutuonyeshea kuwa ana nia ya wanafunzi sisi tupate elimu ambayo ni elimu bora katika maisha yetu. Mama mjasiri anatupenda nasi pia tunampenda Watanzania.
Naitwa Mwalimu Benjamin Petro Misanga, ni makamu mkuu wa shule ya sekondari Buhingo Chato. Ninamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia mradi wa madarasa manne yaliyogharimu milioni 80. Kwa kweli tumeona faida kubwa mno. Faida yenyewe ni kwamba msongamano wa wanafunzi madarasani umepungua kwa kiasi kikubwa sana, na hivyo tunatarajia kuona kwamba watoto watasoma kwa nafasi, lakini vile vile ufanisi utaongezeka na ufaulu wao pia. Tunamshukuru pia kwa sababu tumeona kwamba ufaulu unaongezeka. Hata mwaka wa jana tumeona kwamba ufaulu wa shule yetu hapa umeongezeka, ni kwa sababu watoto wenyewe kwanza wameshaona kwamba wanathaminiwa na kwa kuletewa miundombinu kama hii ya madarasa mazuri ya kiwango cha juu sana ambayo hajawahi kutokea nafikiri kwa awamu zote. Nashukuru sana.
Rais Samia oye! Tunakushukuru.